Afrika bado wanakabiliwa na changamoto kubwa na wanaendelea kuachwa nyuma kutokana na ukosefu wa vifaa muhimu vya kuwasaidia katika maisha ya kila siku. Kulingana na matokeo ya ripoti ya mazingira na teknolojia saidizi barani Afrika iliyofadhiliwa na Mastercard Foundation, maendeleo haya yana sera na yanaenda kwa kasi zaidi kuliko utekelezwaji wake, hali inayosababisha mamilioni ya vijana wenye ulemavu kukosa vifaa saidizi katika kutekeleza shughuli za msingi kila siku.
Many young people with disabilities who need assistive technology across the continent do not have it, and as a result, they are excluded from education, from economic opportunities, and the countries across the continent lose a significant part of their GDP because of that. So for us at the foundation, it became imperative to invest in that. However, before committing resources to that, we needed to understand what the challenges are, what are the missing gaps, what should we be investing in in particular. And that is why we commissioned the Assistive Technology Landscape in Africa reports.
Many young people are not aware of the assistive technology available to them. And for the very few who are aware of assistive technology and have been able to use it, they have not really been able to optimize the use of the assistive technology.
Out of pocket is one of the biggest barriers to young people with disabilities obtaining an assistive device.
Na wakulima wa majani chai katika kaunti